Tabora, karibu Toronto.
Wachimbaji wao wengi hapa ni wachache, kiwaambia waingie kwenye simu kuangalia soko la dunia dhahabu ina bei gani sasa hivi, ili aweze kubishana na mnunuzi. Hivyo tunakuomba kwa hili utoke mheshimiwa, umetolea maelekezo ili tuweze kupata msaada, kutokuwa tunanyongwa wamama wapiga ukwale na sisi wa baba tunaopiga nyundo huko chini.
Mkoa wa Tabora kupitia ofisi ya afisa madini mkazi imeendelea kufanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato yatokanayo na shughuli mbalimbali za madini, ambapo kwa mwaka wa fedha 2021 2022 ilikuwa na lengo la kukusanya shilingi bilioni 4.5 na kufanikiwa kukusanya bilioni 5.6 sawa na asilimia 126.10. Hali hii inamleta naibu waziri wa madini Mheshimiwa Steven Kiruswa na kutembelea wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu katika mgodi wa Mwamikola wilaya ya Nzega na Igulubi wilaya ya Igunga. Afisa madini mkazi wa mkoa wa Tabora Mayigi Makolobela anawataka wachimbaji wadogo kuzingatia swala la usalama kulingana na maelekezo ya leseni zao za uchimbaji zinavyoelekeza.
Swala la usalama ni namba moja katika shughuli za uchimbaji wa madini. Kwa hiyo niwaombe wachimbaji mnaoanzisha duara kupitia kwa mmiliki na kiongozi wenu mkurugenzi Daktari Kavula, ya kwamba ni lazima mzingatie maelekezo tunayoyatoa, wakati mwingine kupitia wakaguzi hawa wasaidizi walioko hapa. Ukiambiwa duara yako isimame kwa sababu kuna changamoto za kiusalama, tafadhali zingatia hilo.
Akiongea na wachimbaji wadogo mgodi wa Mwamikola Nzega, mwenyekiti wa wachimbaji wadogo mkoa wa Tabora Baraka Mbasa anawataka wachimbaji kukomaa na kuwa na tabia ya kutunza fedha wanazozipata ili kujiletea maendeleo yanayoonekana.
Komaeni! Wanaume wanaotaka kutoka kwenye mafanikio huwa hawalilii. Wao watupatie ufumbuzi wa mambo mazito kama vipimo vya kuona mbali. Kazi ya uongozi wangu ni kuwatia moyo. Siku moja nyinyi hivi tukija na naibu, ninaomba ujitahidi uweke ka akiba kidogo kidogo, ukipata kahela aueni, siku nikisema naibu anakuja ukutwe na wewe umeshanunua hata kagari ka milioni 2.5.
Veronica Francis, mjiolojia na mtaalamu wa miamba kutoka Wizara ya Madini, anawahakikishia wachimbaji hawa kuwa ofisi ya madini itaandaa utaratibu kwa ajili ya kufanya kazi ya upimaji wa miamba katika eneo hili la Mwamikola.
Naomba nilichukue hilo na nilifuatilie mimi kama mtaalamu ili muweze kujua sasa mielekeo yenu ya miamba inaelekea wapi na mtachimba labda kwa kina gani, ili at least muweze kuchimba kwa uhakika. Wachimbaji safi. Hicho ndio kitu cha msingi. Hata kama kina gharama, serikali kama itaweza kutoa contribution kidogo na nyinyi mkachangia kidogo, mtavuna zaidi na zaidi.
Kabla ya naibu waziri kuzungumza, anatoa nafasi ya kusikiliza kero za wachimbaji katika eneo hili.
Kuna ile karatasi ambayo anapewa mtu baada ya kuchenjua ile dhahabu yake. Ile karatasi huwa ina bei tofauti na ile bei ya sokoni. Sasa hapo tunashindwa kuelewa, maana bei iliyoelekezwa ipo kwenye karatasi, lakini mkienda kule bei inakuwa ndogo na haona majibu yanayoeleweka.
Kwa kweli maji ni changamoto kubwa sana ambayo inasababisha uzalishaji wetu kushuka chini. Tunashindwa kufanya kazi kwa sababu ya maji, mashine zinakesha, mafuta bei yako juu, wakati mwingine umeme unakata. Kwa hiyo tunaomba hilo uondoke, umetukamilishia.
Na kisha naibu waziri anaanza kwa kuwasilisha salamu za Rais Samia Suluhu Hassan kwa wachimbaji wadogo.
Rais wetu anatambua mchango wenu na anatambua kwamba sekta ya madini imebeba au imeajiri zaidi ya Watanzania milioni 8. Hategemei kuona mnaendelea kuitwa wachimbaji wadogo mwaka nenda mwaka rudi, na akasema mkawasimamie ili mwalee wakue kutoka uchimbaji mdogo waje wakati na siku moja wawe wachimbaji wakubwa kama alivyosema mwenyekiti wa mkoa.
Naibu Waziri Steven Kiruswa anawataka wachimbaji na wafanyabiashara ya madini kuacha mara moja tabia ya utoroshaji wa madini.
Ni dhambi kutorosha madini, kwa sababu wengi hapa najua mna swali, wengine wanaenda msikitini, wengine wanaenda makanisani. Na unajua unapoipatia serikali hiyo asilimia, ndio hapo sasa utakuwa umechangia fedha za kuleta umeme, fedha za kuleta maji, fedha za kutengeneza barabara, za kuboresha mashule, huduma za afya. Kwa hiyo ndugu zangu, unapotorosha madini bila kupitisha kwenye huo mkondo, uacha hako kwa sadaka, unakuwa wewe umepoteza uzalendo na unakuwa wewe sio rafiki wa mama yetu ambaye anataka tutumie sekta hii kuwatajirisha ninyi, Lakini pia kulitajirisha taifa ambalo utajiri wake ni pale ambapo imepata fedha za kuendeleza miradi ya maendeleo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.